Mimi ni Fadhili Komba, hii ni UhondoTV na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majidi Mwanga ameahidi kumpatia kiasi cha shilingi 100,000 kila mwezi kwa kipindi cha miezi 12. Marieta Boaz mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kitongoji cha Dunduma, kijiji cha Rudewa Batini, baada ya kujifungua mapacha watatu, ili fedha hiyo imsaidie katika masuala mbalimbali. Marieta alijifungua mapacha watatu katika hospitali ya wilaya ya Kilosa mwishoni mwa mwaka jana, ambapo watoto hao watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja, ambapo DC Mwanga amemtembelea na kuahidi kutoa kiasi hicho cha fedha. DC Majid amesema licha ya kuahidi kiasi hicho cha fedha, amempatia kiasi cha shilingi 200,000 huku wananchi nao wakimchangia shilingi 100,000 na kupatikana jumla ya shilingi 300,000.
Watoto wana miezi mingapi hao? Wana miezi mitatu. Ungedhani kama miezi mingapi ili utapata nguvu sasa? Miezi mingapi? Kama mwaka. Basi mimi DC kila mwezi nitakuwa nakupa 100,000. Sawa eh? Kwa kila mwezi kwa muda wa mwaka mmoja nitakuwa nampa shilingi ngapi? 100,000. Lakini najua kwa sasa hivi ana mambo mengi. Nitamchangia 200,000 kwa leo.
1,500.
Na hizi za kwetu za wananchi, sawa eh? 100,000,
Ni 1,500.
1,500. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Awape kila la heri. Pale mpotoa paongezeke inshallah. Na kazi hii tumefanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ndivyo sivyo? Naam. Kwa hiyo bi mkubwa utatoa namba kwa msaidizi wangu yo. Kwa kila mwisho wa mwezi, kila tarehe 26 unapokea shilingi ngapi? Kuna tabu hapo? Kaa kwa raha kabisa. Afisa tarafa umetoka likizo, nataka Msimbazi hapa. Leteni hela hapa. Mwenyekiti wa kitongoji, leta ya kwako hapa. Nataka mzigo hapa, ukae sawa. Kina mama hata mmoja. Theater. Hii ni bahati na neema uliopewa na Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Umshukuru. Toa. Haya. Nawashukuru sana. Rafiki zake na Richa hapo hapo.
Kwa majina yangu naitwa Marieta Boaz Barobeje, ni mkazi wa Dundumwa, ni mama watoto wanne, mtoto mmoja wa pekee na watatu mapacha.
Na tuambie watoto mapacha
Na watoto mapacha nilijifungua tarehe 1 mwezi wa 10 katika hospitali ya wilaya ya Kilosa.
maendeleo yao yakoje sasa kwa sasa?
Maendeleo yao namshukuru Mungu, wanaendelea vizuri, hivyo hivyo mdogo mdogo japo wanaishi.
Kwa hiyo unaishi na nani nyumbani? Hali halisi ya maisha yenu labda ikoje na unahitaji nini kwa serikali?
Hali ya maisha ya nyumbani kwangu kiufupi si mazuri, si mabaya. Mwanzoni nilinunua maziwa, lakini hatima yake nikaona maziwa kama hali imeshakuwa ngumu. Kwa hiyo nikaamua kuanzishia maziwa. Sasa hivi pesa ya kununua maziwa sina. Na wiki ya pili sasa watoto maziwa imekuwa ni ngumu kunywa kwao. Ndio maana nilivyosikia mkuu wa wilaya kaja nikaona nije kutoa kero yangu. Yaani kabla ya kujifungua watoto hawa ninaishi kwa shughuli ya kujishughulisha vibaruani.
Na mume wako anafanya kazi gani?
Mume wangu naye anafanya kazi ya kibaruani.
Hizi ni update kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV.